Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu sana kupitia Dream Online TV, ikiwa ni sehemu sahihi kwa ajili yako kuweza kupata taarifa zote mbalimbali ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini hakikisha pia una subscribe kwa ajili ya kupata taarifa zote bila wasiwasi wa aina yeyote ile. Cleotus Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka kutoka Zambia ndiye shujaa wa Simba, ndio hakuna kama Chama katika kikosi hicho kinachoshiriki mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Dakika tatu za mwisho katika mchezo wa kuamua baina ya Simba na AS Vita ya DRC Congo zilimtambulisha kiungo huyo wa kimataifa wa Zambia ni mchezaji wa namna gani. Bao la dakika ya 89 liliwacha midomo wazi wachezaji wa AS Vita na mamia ya mashabiki waliokwenda uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kushuhudia mchezo huo. Simba ilishinda kwa bao 2-1 na kufuzu robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika baada ya kuvuna pointi 9 kundi D ikiungana na vinara Al Ahly ya Misri. Pamoja na bao hilo, kiungo huyo anatambulika kwa mambo makubwa manne anayofanya uwanjani: maarifa, uwezo, wepesi na nidhamu ya mchezo inamtambulisha Chama katika medani za soka, ingawa ni mchezaji anachezea au anacheza taratibu uwanjani. Aina ya uchezaji wa Chama huwezi kutofautisha sana na viungo nguli wa zamani Saidi Mwamba almaarufu kama Kizota, Athman China au Hamisi Gaga almaarufu kama Gagarino. Simba haikukosea kumsajili akitokea Dynamo ya kule Zambia. Pia amewahi kutumikia kwa nyakati tofauti Ittihad ya Misri na Zesco ya United Zambia. Pamoja na umahiri wake wa kutawala eneo la katikati, kiwango cha Chama kimekuwa cha kupanda na kushuka katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika pamoja na Tanzania kwa ujumla, hata Ligi ya Mabingwa Afrika. Haikushangaza baadhi ya mashabiki kumhoji kupitia mtandao kuhusu uwezo wake usiotabirika uwanjani licha ya kuonekana ni mchezaji mwenye kipaji. Mchezaji hawezi kuwa katika kiwango kile kile siku zote, lakini nafanyia kazi maoni yenu kuhakikisha narejesha kiwango changu. Hayo aliyazungumza Chama baada ya kulalamikiwa na baadhi ya mashabiki katika mitandao mbalimbali ya kijamii, naye aliandika hayo. Bila shaka wadau wengi hawajui umuhimu wa Chama, lakini kocha Mbelgiji Patrick Aussems humwambii kitu kuhusu Chama. Kwa kutambua umuhimu wake, Aussems ameweka pamba masikioni na kuamua kujilipua kwa sababu anajua ubora wake. Nahodha huyo wa zamani wa Dynamos alianza kuibeba Simba Disemba 23 katika mchezo wa mwisho wa kutafuta nafasi ya kutinga hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Nkana Red Devils ya Zambia. Katika mchezo wa kwanza Simba ilikubali kipigo cha bao 2-1 kutoka kwa Nkana ugenini mjini Kwite, ila ilikuwa inahitaji ushindi wa mabao zaidi ya mawili katika mchezo wa marudiano ili kujihakikishia nafasi ya kufuzu hatua ya makundi. Timu hizo zilikutana Dar es Salaam. Simba ilishinda goli 3-1 huku bao la tatu lilopeleka timu hiyo hatua ya makundi likifungwa kwa kisigino na Cleotus Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Achana na bao hilo lilofunga, pia alihusika katika mabao mengine mawili yaliyofungwa na Jonas Gerard Mkude pamoja na Meddie Kagere MK14. Pia Chama alibeba tena Simba Machi 16 alipoiongoza kutinga robo finali mashindano haya ya kuichapa AS Vita goli 2-1. Timu zote mbili zilikuwa na nafasi endapo zingeshinda michezo huo. Ilikuwa bahati kwa Simba kupata bao la jioni dakika 89 lililofungwa na Chama kuipeleka robo finali Simba. AS Vita ndiyo ilikuwa ya kwanza kufunga bao katika mchezo huo kabla ya Mohamed Hussein Tshabalala kuisawazishia Simba, wakati watu wakiamini mchezo huo ungemalizika kwa sare. Chama alifanya vitu vyake. Mchambuzi Alex Kashasha, mwalimu Kashasha anasema Chama anastahili kuwa mchezaji wa kulipwa. Amekuwa msaada mkubwa kwa Simba. Mashambulizi yake yanaonekana kama sio ya hatari, lakini ni hatari kwa sababu anapogusa mpira wa kwanza na kuwa ameshafanya maamuzi katika njia tatu: apige pasi mbele, nyuma au aondoke na mpira.
Ana kiwango bora, maarifa mengi na uwezo binafsi wa mwepesi kucheza na wenzake pale anapogundua maadui wamemzonga na anaona yeye hana uwezo wa kupanda, amesema ama aliyazungumza Kashasha wakati alipoulizwa kuhusiana na uwezo wa Cleotus Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, ambaye kwa muda mrefu amekuwa akionyesha kiwango chake tangu kuweza kusajiliwa na Simba, lakini amekuwa ni wa kupanda na kushuka kiwango chake, huku baadhi ya mashabiki wakitilia shaka. Lakini katika michezo muhimu kama mchezo dhidi ya AS Vita, lakini pia ule wa Nkana, lakini mchezo huu wa AS Vita uliopeleka robo finali ndio mchezo pekee ambao unawezekana ukawa umewaaminisha Watanzania na wanasimba wengi kwamba Chama ni nani. Mwamba wa Lusaka alionyesha uwezo mkubwa kwa muda mfupi Tanzania na kutambulika, kujizolea umaarufu ambao ama hakika hata Zambia hakuwahi kujitengenezea. Hii ni maajabu, haya ni maajabu. Yote ni maajabu, kila mtu ametamani kusema jambo katika mchezo huu ambao dakika 89 kuelekea mwishoni ama ukingoni alionyesha maajabu baada ya kupokea pasi safi kabisa na kutokuhakikisha kwamba Simba haitoki, na akahakikisha kwamba wanaelekea robo finali ambako kwa sasa Simba wamepangwa na TP Mazembe Englebert ya DR Congo, ambako hao hao TP Mazembe ndio wapinzani wakubwa wa AS Vita kule Congo katika ligi yao pale Kinshasa. Yote kwa yote, robo finali inachezwa tarehe 5 Aprili. Simba wana nafasi nyingine, Chama na nafasi nyingine, na wachezaji wote wa Simba wana nafasi nyingine ya kuwadhihirishia Tanzania kwamba Simba ni klabu kubwa barani Afrika na Afrika Mashariki, na itaweza kuwatoa kimasomaso baadhi ya mashabiki wanaoitegemea na kuitazama kwa jicho jingine na kutinga hatua ya nusu fainali. Wewe una maoni gani kuhusiana na Cleotus Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, kama ambavyo wengi huwa humuita na ndilo jina lake maarufu? Je, unaamini kwamba Mwamba Lusaka Triple C ni miongoni mwa wachezaji sahihi pale Simba au bado kiwango chake kinahitaji kusaidiwa? Kama una maoni kuhusiana na hili unaweza ukaacha, lakini ili upate taarifa zote hizi hakikisha una subscribe channel yetu kubonyeza maandishi mekundu ile kwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele itakayokujia tu baada ya kusubscribe, na hiyo itakuruhusu kupata notification ama ujumbe tu pale ambako taarifa zote zitawekwa kwa muda muafaka. Mimi naitwa Kevin Novati, nimekusogezea mchongo huu na taarifa zote pia utakuwa unazipata moja kwa moja bila wasiwasi wa aina yoyote. Cheki na mimi on Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja la Kevin Novati. Asante na nikutakie wakati mwema.